Yeremia akaambiwa na Mungu ya kwamba ni Yeremia 1 mstari wake ni wa 19.
Yes.
Ya kwamba watapigana na wewe.
Yes.
Ya kwamba watashindana na wewe.
Yes.
Ya kwamba watakuinukia.
Yes.
Ya kwamba watainuka kinyume na wewe.
Yes.
Lakini hawatakuweza.
Hawatakuweza.
Nasema leo kwa jina la Yesu, wale wameinuka kinyume na maisha yako, wale wameinuka kinyume na biashara yako, wale wameinuka kinyume na maisha yako, kinyume na ndoa yako, Bwana asema hivi, hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza.
Yes. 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 Yes.
Wale wanashindana na wewe hawatakuweza. Wale wanainuka kinyume na wewe, nasema leo hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wake ni wa 7, ya kwamba adui atakuja kwa njia moja, lakini ataenda kwa njia saba. Nasema kwa jina la Yesu, kila adui amesimamishwa kinyume na maisha yako, kila adui amesimamishwa kinyume na biashara yako, kila adui amesimamishwa kinyume na maisha, kinyume na watoto, anaenda kwa njia saba, kwa njia saba, kwa njia saba. In the name of
Jesus.
Tunakaribisha washirika wetu wa mtandao, karibu sana. Majina yangu ni Stefano Kristo ni Bwana. Nimeokoka jioni ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake zilizo nyingi kwetu, tukapata kupata kibali chake kusimama mbele ya uwepo wake jioni ya leo. Kwa hivyo nataka tuingie straight kwa neno la Mungu, na utabarikiwa sana na Bwana, na Mungu atakuinua sana. Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Nataka tuingie kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 23. Hapo ndio tutasoma na utabarikiwa sana. Psalms 23. Biblia inasema mstari wa kwanza, Psalms 23 mstari wa kwanza unasema, Bwana ndiyo mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Pili inasema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Tatu inasema, huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nne inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Tano inasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuongea habari na ujumbe wa Bwana jioni ya leo, kwa sababu Daudi alituandikia kitu tamu sana hapa, na mimi nataka niongee kwa anga zote. Kwanza niweze kuinua jina la Mungu sana, kwa sababu Daudi anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tumeweka Mungu wetu akiwa kiongozi wetu, tumeweka Mungu akiwa daraja yetu, tumeweka Mungu akiwa tumaini la maisha yetu, tumeweka Mungu akiwa ngao yetu, tumeweka Mungu akiwa mkuki wetu wa shamba wakati wa vita, tumeweka Mungu akiwa mponyaji wetu. Hatutapungukiwa na kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi anaongea jambo hili akiwa na ujasiri mkubwa sana, na ndio unaona sehemu ameandika kwenye Psalms 23 ni ndogo sana, kwa sababu ni jambo la ushindi, kwa sababu ni jambo la kuinua watakatifu wa Mungu, kwa sababu ni jambo la kupigania wana wa Mungu na kuwapatia tumaini, kuwaambia ya kwamba tuko na mchungaji ambaye amesimama imara, ambaye yeye ni Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Tuko na mchungaji wa kutosha, mchungaji ambaye anatulinda usiku na mchana 24/7. Wakati umelala unashungwa, wakati uko kwa safari unashungwa, wakati ambao unapitia mambo mazito unashungwa, wakati umewekewa mitego unashungwa, wakati ambapo mambo ambayo imebadilika unashungwa. Uko na mchungaji ambaye hawezi akabadilika. Mchungaji wa wanadamu anaweza akabadilika, mchungaji wa dunia anaweza akabadilika, lakini Daudi anasema hivi, tuko na mchungaji anayetulinda na hatutapungukiwa na kitu chochote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatutapungukiwa. Ambia jirani yako hakuna kupungukiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kupungukiwa. Na tunaambia ufalme wa shetani hatupungukiwi no.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tunawaambia maadui hatupungukiwi kwa sababu tuko na mchungaji.
Amen.
Hatuendi chini kwa sababu tuko na mchungaji.
Amen.
Hatuaibiki kwa sababu tuko na mchungaji.
Amen.
Hatulazwi hospitali kwa sababu tunaye anatuchunga.
Amen.
Hatusabaratishwi kwa sababu tuko na mchungaji.
Amen.
Hatuinukiwi kwa sababu tuko na mchungaji.
Amen.
Hatupungukiwi chochote.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema Bwana ni mchungaji wangu, siwezi nikapungukiwa na kitu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema yeye huniongoza.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui wewe unaongozwa na nani?
Ndio.
Lakini nataka kuongea kwa anga yako kidogo.
Yes.
Nikwambie wale wametumainia mchungaji mwema na ni Yesu Kristo, huwa anawaongoza usiku na mchana.
Ndio. Amen.
Yaani tuko na mtu anatuongoza.
Ndio.
Hatuongozwi na tamaa za mwili.
Yes.
Hatuongozwi na tamaa za dunia.
Yes.
Hatuongozwi na mafikiria yetu.
Ndio.
Hatuongozwi na tamaa za roho zetu.
Yeah.
Tuko na mchungaji anayetuongoza.
Hallelujah.
Anatuongoza.
Ndio.
Ni mahali ambapo hatuwezi tukachelewa.
Yes.
Mahali anatuongoza.
Ndio.
Sio mahali tunaweza tukaaibika.
Amen.
Mahali anatuongoza pa ushindi.
Hallelujah.
Nasema katika jina la Yesu.
Amen.
Jioni ya leo niko na furaha ya Bwana.
Ndio.
Kutangazia watoto wa Mungu.
Amen.
Tuko na mchungaji anatuongoza.
Hallelujah.
Wanasiasa wanaweza tuongoza.
Yes.
Watuwekeze kwa mashimo.
Yes.
Wanaosiasa wanaweza tuongoza.
Ndio.
Tuasi Mungu.
Yes.
Wanaweza kutuongoza.
Ndio.
Tupungukiwe.
Yes.
Lakini Daudi anasema, Bwana ni mchungaji wangu.
Yes. Hallelujah.
Yeye huniongoza kwenye majani mabichi.
Amen.
Yaani kule si kwa kukaukiwa. Yaani haniongozi tuende desert. Hatuongozi tuende kwa jangwa. Anasema anatuongoza kwenye majani mabichi.
Yes. Hallelujah.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema yeye huisha nafsi yangu.
Ndio. Ndio.
Yaani wakati ambapo niko nasikia kama niko chini, anakuja ananipiga cheki ya gia moja.
Ndio. Hallelujah.
Yaani wakati naona mambo kama yanaenda mlama, anakuja ndani ya roho yangu anaiongelesha.
Ndio. Amen.
Wakati nafsi yangu inatetemeshwa, anaingia ndani ya nafsi yangu.
Ndio. Hallelujah.
Anaongelesha nafsi yangu.
Amen.
Nimekuja kusema kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Ujumbe wa Bwana nikwambia hivi.
Amen.
Anasema hata nikipitia kwenye maji, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Nipitia kwenye bonde la kifo, mimi sitaogopa.
Ndio. Sitaogopa.
Kwa Kristo niwaambie hivi, hakuna kuogopa.
Ndio. Hakuna.
Kuogopa sio sehemu yetu.
Yeah.
Tuko na mchungaji ametuongoza.
Ndio.
Kuogopa sio sehemu yetu.
Hallelujah.
Kuogopa sio sehemu yetu.
Ndio.
Sikia nikwambie na nikutangazie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuogopa sio sehemu yetu.
Hallelujah.
Anasema hivi, ijapokuwa nitapitia kwenye bonde la mauti.
Ndio. Ndio.
Yaani nitapita kwenye situation ambayo sasa haitwi magonjwa, sasa haitwi mashinda, sasa haitwi madeni, sasa haitwi kusabaratika. Hata kama nitapitia kwa hiyo hali, hiyo hali inaitwa kifo.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Washa magonjwa ni shando, washa madeni ni shando, washa kupungukiwa ni shando. Anasema hata kama nitapitia kwenye bonde la maji ya bonde la mauti, Haleluya.
Yes. Ndio. Haleluya.
Sitaogopa.
Sitaogopa.
Kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ako pamoja nami.
Haleluya.
Nimekuja kukuambia hivi, uliye kwa mtandao, washa kuogopa.
Yes. Ndio. Usiogope.
Hali haijafika kuitwa kifo.
Yeah.
Hali haijaitwa kifo.
Yeah.
Ingine inaitwa magonjwa, ingine inaitwa mashida, ingine inaitwa madharau, kudharauliwa.
Yeah. Yeah.
Bwana anaambia Daudi, hutapungukiwa.
Ndio.
Na usiogope mtoto wangu, kwa sababu katikati ya bonde la mauti, Mwenyezi Mungu ako pamoja na wewe.
Amen. Yes. Amen.
Sikia nikwambie hapa katika jina la Yesu.
Ndio.
Sijui wewe unaogopa nini kwa maisha yako.
Yeah.
Nimekuja kutangazia usikie hapa.
Ndio.
Usiogope hiyo hali.
Amen.
Usiogope hiyo majaribio.
Amen.
Usiogope hiyo mapigo.
Amen.
Usiogope hiyo laana ya kweli.
Amen.
Usiogope washauri na washirikina.
Amen.
Usiogope mshale ule unatuma usiku na maadui.
Amen. Amen.
Bwana anasema Ndio.
Hivi. Daudi anaongea anasema hivi, Mwenyezi Mungu ako pamoja nami, nimuogope nani?
Amen. Amen. Yes.
Naye Paulo kuna mahali anaongezea, if God is for us, who can be against us?
Yes. Amen. Hakuna.
If God is for you, who can be against you?
Hakuna.
If God is in your business, who can be against your business?
Ndio. Hakuna.
If God is here.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kidogo kuisha.
Hallelujah.
Nikwambia hapa kwa jina la Yesu.
Ndio.
If God is for you, Muslim, don't worry.
Yes. Hakuna.
Usiogope.
Hakuna.
Kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe.
Yes.
Anasema hivi ya kwamba ameniandalia karamu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ameniandalia karamu.
Yes.
Nikafanyika mgeni wa Haleluya.
Yes. Hallelujah.
Na Yesu apewe sifa.
Amen.
Ameniandalia karamu na akanifanya mgeni.
Ndio. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Wewe sijui kwa nini unaogopa.
Usiogope.
Sijui unaogopa nini?
Yes.
Nimekuja kukwambia leo.
Ndio.
Umeandaliwa meza.
Meza.
Na anasema hivi.
Ndio.
Nimekufanya kuwa mgeni wa heshima.
Hallelujah.
Kwa hiyo meza.
Yes.
Imejaa maadui zako.
Yes.
Imejaa maadui.
Yes.
Imejaa washawi.
Washawi.
Imejaa waganga.
Waganga.
Imejaa washirikina.
Washirikina.
Imejaa majemasibabu.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ya kwamba amekuandalia meza.
Ameniandalia.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameandaa meza mbele yako.
Amen.
Karamu imeandaliwa mbele ya watesi wako.
Ndio. Ndio.
Lakini anasema hivi, kichwa changu kimetiwa mafuta.
Yes. Yes. Mafuta.
I am anointed.
Yes.
I am anointed.
Ndio.
I am anointed.
Anointed.
I am anointed.
Anointed.
Hata kama niko katikati yao, niko na mafuta ya Bwana.
Ndio. Hallelujah.
Mafuta ya Jehova.
Mafuta.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema Ameniandalia meza katikati ya maadui zangu.
Ndio. Meza. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba Mungu amemwandalia karamu.
Amen.
Yeye akiwa guest kwa ile meza ya maadui zake.
Ndio. Hallelujah.
Lakini nimekuambia ujumbe wa siku ya leo ya kwamba tunafika climax ya mambo.
Ndio. Yes.
Kusema hivi, maadui watashangaa.
Yes. Watashangaa.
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 Nikwambie hapa.
Ndio.
Anasema katikati ya hiyo meza kumejaa maadui.
Yes. Maadui.
Lakini washa.
Yes.
Umeanointiwa kwa kichwa yako.
Mafuta.
Na anasema hivi, kikombe changu kimefurika.
Ndio. Yes. Kimefurika.
Kikombe changu kimefurika.
Yangu. Kimefurika.
Kikombe cha baraka kimefurika.
Yes. Kimefurika.
Kikombe cha upako kimefurika.
Ndio. Kimefurika.
Kikombe cha miujiza kimefurika.
Ndio. Kimefurika.
Kikombe cha kuendelea kimefurika.
Ndio. Kimefurika.
Kusema hivi, kikombe chako kimefurika.
Yes. Changu. Kimefurika.
Katikati yao.
Yes. Hallelujah.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo katikati yao anasema nimekuandalia meza na nikakufanya mgeni wa heshima kwa maadui zako.
Ndio. Meza. Ndio. Yes.
Yaani maadui wako kwa meza moja.
Ndio.
Biblia ya Kiingereza inasema guest.
Yes.
Ya kwamba Mungu akamfanya guest.
Yes.
Pale amezungukwa na maadui.
Ndio.
Hebu jiulize siku ya leo.
Yes.
Pia ujue usiogope chochote, Mungu ako pamoja na wewe.
Ndio.
Ya kwamba Mungu alifanya Daudi.
Yes.
Yaani awe guest kwa maadui zake.
Ndio.
Ndio wanaongea mabaya.
Yes.
Lakini yeye ni mgeni mheshimiwa.
Hallelujah.
Ndio wanampiga vita.
Yes.
Lakini yeye ni mgeni mheshimiwa.
Yes.
Ndio wanamuinukia.
Yes.
Lakini yeye ni mgeni mheshimiwa.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Yes.
You are guest visitor.
Yes.
Katikati ya maadui zako.
Ndio.
Guest visitor.
Ndio.
Katikati ya wapinzani wako.
Ndio.
Guest visitor.
Yes.
Wale wanakuinukia.
Ndio.
Guest visitor.
Yes.
Wale wanakupiga.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Yes.
Katikati ya wachawi wa kwenu.
Ndio.
The guest visitor.
Ndio.
Kati ya mgeni mheshimiwa.
Ndio.
Acha nikwambie hivi.
Yes.
Usiwaogope.
Usiogope.
Usiogope kwa jina la Yesu.
Usiogope.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema hivi, katikati yao kupaka mafuta.
Ndio. Ndio. Mafuta.
Anointed.
Mafuta.
Anointed.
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 Anointing of favor.
Anointed.
Anointing of success.
Anointed.
Anointing of favor.
Anointed.
Orika ya masaka.
Anointed.
Wewe
Oh.
Yes. Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe umepakwa mafuta.
Mafuta.
Oh, Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia nikiwa na furaha.
Ndio.
Nikinenea maadui.
Ndio.
Kwa anga zenu.
Yes.
Kuambia tukiwa katikati yao.
Ndio.
We are anointed.
Anointed.
We are anointed.
Anointed.
We are anointed.
Anointed.
Haijalishi wanasemaje.
Ndio.
Haijalishi wanakupigaje.
Ndio.
Haijalishi wanakushushaje.
Ndio.
Haijalishi wanakupigaje.
Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Umetiwa mafuta na Bwana.
Mafuta.
Ukitiwa mafuta na Bwana.
Mafuta.
Nakwambia uko juu yao.
Juu.
Uko mbele yao.
Ndio.
Uko juu yao.
Juu.
Uko mbele yao.
Juu.
Uko juu yao.
Juu.
Uko mbele yao.
Juu.
Uko juu yao.
Juu.
Uko mbele yao. Uko juu yao.
Juu.
Uko mbele yao.
Ndio.
Uko juu yao.
Juu.
Uko mbele yao.
Ndio.
Jina la Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
My cup is full and overflow.
Ndio. Full. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kikombe changu kimejazwa na kimefurika.
Ndio. Amen.
Nikiwa tu katikati ya maadui. Nasema katika jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana kuna mtu ananenea leo.
Yes.
Ako na upinzani fulani kwa maisha yake.
Ndio.
Nataka nikwambie hivi. Katikati ya hiyo situation unaona kwa maisha yako.
Yes.
Katikati ya situation unaona kwa ndoa yako.
Ndio.
Nataka ukumbuke hivi.
Yes.
You are anointed by the Lord.
Amen.
You are anointed by God.
Amen.
You are anointed by God.
Amen.
Umetiwa mafuta na Bwana.
Yes.
Sio uangamizwe.
Ndio.
Sio ushushwe. Sio udharauliwe. You are anointed.
Anointed.
You are anointed.
Anointed.
Nasema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nikwambie hapa.
Yes.
Ya kwamba wewe you are anointed.
Ndio. Anointed. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aliyepigwa mafuta, aliyetiwa mafuta na Bwana, hahitaji kupigana na wao.
Ndio. Yes.
Anayepigwa, ametiwa mafuta na Bwana, Yule ametiwa na mafuta, Hahitaji kutusiana na wao.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yule ametiwa mafuta, hahitaji kuwafungia njia.
Yeah. Ndio.
Yule ametiwa mafuta.
Yes.
Sikia nikwambie, nilikwambia one day one time.
Amen.
Mafuta ya Bwana inajitengenezea Huko wanafungaga milango.
Yes. Ndio.
Mafuta ikishuka, inatengenezaga njia hivi.
Ndio. Hallelujah.
Nafungaga njia.
Yeah.
Mafuta ikishuka, inatengenezaga milango.
Ikishuka. Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Haijalishi hali kwa maisha yako. Haijalishi kuonewa.
Ndio.
Watu wenu.
Yes.
Haijalishi kuonewa.
Ndio.
Wale mnafanya kazi na wao.
Ndio.
Haijalishi.
Yeah.
Unapigwa.
Yeah.
Sema leo.
Leo.
Mafuta uko nayo.
Yes.
Inatengeneza njia.
Njia.
Inatengeneza njia.
Njia.
Inatengeneza njia.
Njia.
Ila unataka njia.
Njia.
Kuna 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 njia.
Njia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikishuka kwa maisha yako.
Yes.
Nasema hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivi ya kwamba kikombe changu kimefurika.
Ndio. Kimefurika.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio, mimi ni mgeni mheshimiwa katikati yao.
Ndio.
Na kwa ile meza niliyoenda, walikuwa wanaongea mambo yangu.
Ndio. Yes.
Walikuwa wanapanga njama zangu.
Ndio.
Walikuwa na mitego mimi.
Ndio.
Lakini Daudi anasema, hapo katikati yao, kikombe changu kilikuwa kinafurika.
Yes. Ndio. Kimefurika.
Yaani pale ukisonga songwa, angalia vile unasongwa, lakini vile wanakusonga, nilikwambia wanakusongesha mbele.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Vile wanakusukuma, wanakusukuma kwa baraka.
Yeah. Baraka.
Vile wanakuongea, wanakufanya ufao karibie maisha yako mazuri.
Ndio. Ndio. Yes.
Vile wanakupiga, wanafanya Mungu akukumbuke.
Ndio. Yes.
Vile wanakufungia milango, wanapatia malaika wa Mungu kazi kuja afungue milango.
Ndio. Ndio. Yes.
Vile wanatuma mishale, Mungu anaashiria ngao kwa maisha yako.
Yes. Yes. Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Sikia hapa jioni ya leo.
Yes.
Atmosphere of the Lord.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba kikombe chako kimefurika.
Yes. Kimefurika.
Katikati yao tunaendelea.
Tunaendelea.
Katikati yao tunaendesha magari.
Ndio. Hallelujah.
Katikati yao tunajenga manyumba.
Ndio. Ndio.
Katikati yao watoto wetu wanasoma.
Yes. Yes.
Katikati yao ndoa zinasimama.
Ndio. Hallelujah.
Katikati yao biashara zinainuliwa.
Ndio. Yes.
Katikati yao tunaendelea.
Yes. Ndio.
Sema kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Katikati yao.
Katikati yao. Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watashangaa.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watashangaa.
Watashangaa.
Naenda aje? Tulikuwa tumemweka katikati yetu. Asibarikiwe.
Ndio.
Tumeenda aje? Baraka zinafurika. Tumeenda aje? Ameanza kuendelea. Tumeenda aje? Ameolewa. Tumeenda aje? Amepata mshombo. Kunaenda aje? Amepata biashara. Tumeenda aje? Njia imefunguka. Tumeenda aje? Mungu amemponya. Sema watashangaa.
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 Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema kwa jina la Yesu.
Ndio.
Aliyekufa pale msalabani.
Yes.
Akafufuka siku ya tatu.
Amen.
Maadui zetu watajua hawajui kitu.
Ndio. Watajua hawajui.
Sababu watajua tuko na Mungu tunayemwabudu.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watajua hawajui chochote.
Yes. Hawajui. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekuja kuongelesha mtu jioni ya leo.
Ndio.
Nikwambie hivi.
Yes.
Katikati ya hiyo hali unaona umepakwa mafuta na Bwana.
Ndio. Hallelujah.
Kile kinafanya upenye na kile kinashangaza maadui zako, wanashindwa vile unapenya penya, lakini hawajui ya kwamba umechaguliwa na umetiwa mafuta.
Amen. Ndio. Amen. Hawajui. Ndio. Amen. Hallelujah.
Umechaguliwa na umetiwa mafuta.
Hallelujah. Amen.
Umechaguliwa na umetiwa mafuta.
Amen. Amen.
Wewe sio wa kumalizwa. Wewe sio wa kuisha.
Yes.
Wewe sio wa kusambaratishwa.
Amen.
Wewe sio wa kuogopa.
Amen.
Wewe umeitwa.
Yes.
Wewe umechaguliwa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia nikwambie hapa.
Amen.
Katikati yao hata wakijaribu kufunga.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu wa hii kanisa, washirika wangu.
Ndio.
Tumekutana na wao leo na Paulo. Tukapatiwa ushuhuda na mtu ukatuchekesha na Paulo sana kwa gari.
Amen.
Akatuambia hivi, nakwambia katikati ya upinzani wa maisha yako utamuona Mungu.
Amen.
Katikati ya vita kwa maisha yako utamuona Jehova.
Amen.
Na Mungu anashukushukaka wakati mambo iko mazito.
Amen.
Mungu anashukaga wakati wanadamu wamefika mwisho.
Amen.
Mungu anashukaga saa ile wanasema haiwezekani.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ametuambia bibi yake alikuwa anakuja hapa akiwa mjamzito.
Ndio. Ndio.
Na wakafika kujifungua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimepewa ushuhuda nikasikia hata karibu niseme ni mashaka la baba zako kwa petrol station.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia katikati ya hiyo vita shetani anakuandalia uhaibike. Ushindi wa Mungu utaonekania hapo.
Hallelujah.
Hapo ndio ushindi utakapoonekania.
Amen.
Aliniambia kwamba ametuambia na Paulo saa hii jioni tu ya kwamba bibi yake alimpeleka hao wamegoma.
Ndio. Ndio.
Daktari Nyakio wamegoma, walikuwa nyumbani. Sasa hivi wamerudi ni sawa santi.
Amen.
Lakini sasa akachukua bibi yake anataka kujifungua, akampeleka kwa hospitali ya private.
Amen.
Na hana hata tururu.
Ndio.
Kwa sababu unajua kule kwa kuna linda mama kule hakuna kulipa kitu, ni sare.
Ndio.
So alifumaniwa na hali hii kama hana pesa.
Yes.
Lakini madaktari wamegoma.
Wamegoma.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akachukua mtu wake akipiga duru akampeleka mpaka kule juu chini. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Atakaenda akaabua deposit ndio alaswe na ako na ushungu 15,000 na hana chochote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akiabua akimalizia mambo yote ni 30,000. Hivyo ndio ametuambia na Paulo saa hii jioni.
Ndio.
Bibi yake akamwambia hapana, my dear. Ha, huyo bibi usha mtumia na nusu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayage oh ndikuga niguteno.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia my dear, wamesema ni 15,000.
Ndio.
Nirudishe nyumbani.
Ndio.
Nirudishe wapi?
Nyumbani.
Akamuuliza nitarudi namna gani na uko na uchungu na unataka kujifungua.
Ndio.
Nakwambia katikati ya ule unajua walikuwa wametekwa na shetani.
Ndio.
Wafike kupata mtoto na wana pesa waibike.
Ndio.
Shetani ashindwe.
Ashindwe milele.
Bibi yake akamwambia hata kama niko na utungu wa kupata huyu mtoto, nirudishe kwa nyumba.
Hallelujah.
Hatutaenda, hatutawapembeleza.
Ndio.
Wacha nikaumiwe kwa nyumba.
Ndio.
Wakiwa njiani uchungu kwanza ukapotea.
Amen.
Na ulikuwa umemsonga kabisa.
Ndio.
Ulikuwa umepotea.
Yes.
Wakakuja wakarudi hapa kwa nyumba hapa hivi. Waliporudi hapa, ikifika masaa ya jioni, uchungu ukakuja tena sasa na full force.
Yes. Ndio. Amen.
Akamwambia Bwana akamuuliza nitakupeleka kwa hospitali gani? Akamwambia wewe ndio daktari wangu.
Amen.
Leo wewe ndio daktari Bwana Yesu apewe sifa.
wangu. Amen.
Kila ukakiuga aya timu yake ni nuthu. Ucio ni 100% Ya kwamba mzee wake hataaibika.
Hallelujah. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Akamwambia hautaaibika.
Ndio.
Wewe ni daktari.
Amen.
Akaniambia mzee ametuambia alipigia daktari mmoja simu.
Yes.
Akamuuliza kwa sababu kamezaliwa hii kitu inakatagwa namna gani?
Ndio.
Akaambiwa pima na kidole hii.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule akapata mtoto na mzee wake pale.
Ndio.
Ushindi wa Bwana ukaonekana.
Hallelujah.
Hata dulu.
Ndio.
Sema nikwambie hivi. Mahali maadui zako wamekutegea hivi.
Yes.
Uende ukahaibikia hapo. Jehova atasimama.
Atasimama.
Jehova atasimama.
Atasimama.
Jehova atasimama.
Atasimama.
Hao wanakukosea.
Ndio.
Jehova atasimama.
Atasimama.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawakutoa chochote.
Ndio.
Wakafunga katoto kao.
Ndio.
Katoto kako sawa.
Yes.
Kakapakwa anointing.
Ndio.
Kakaambiwa wewe ni wa mountain of God.
Yes.
Wewe ni wa kuishi.
Ndio.
Katoto kakaendelea kuishi.
Ndio.
Kasema kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kile umetegewa.
Yes.
Utaibikia.
Hautaibika.
Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Gikombe gĩaku nĩ kwembemba na kĩembembaire.
Hallelujah.
Angĩkorwo thũ ciaku ciĩ hau, maguta maku nĩ kũ overflow ma overflow.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pia nikwambie hivi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mafuta yako inafurika.
Hallelujah.
Na wacha nikwambie hivi, kama inafurika hivi, hakuna wa kuzuia ubarikiwe na Mungu.
Ndio. Amen.
Hakuna wa kuzuia uendelee kwa Bwana.
Amen. Hallelujah.
Hakuna wa kuzuia ukuvuke ng'ambo ya baraka.
Amen. Amen.
Hakuna wa kuzuia uvuke ng'ambo ya ushindi.
Amen. Amen.
Hakuna wa kuzuia upate watoto.
Amen. Amen.
Hakuna wa kuzuia uendelee kwa maisha yako.
Yes. Amen.
Kama kuna overflow ya anointing kwa maisha yako.
Hallelujah.
Unajua kama ni wale wetu, kama ni wale wetu wangesema, wangekuuliza wewe hiyo miezi yote 9 ulikuwa unafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini huyu mama alikuwa na hekima.
Ndio.
Akaambia mzee wake, najua hatuna kitu.
Yes. Ndio.
Na si ati umeenda kwa raha, lakini hatuna kitu. Nirudishe nyumbani.
Ndio.
Niko na malaika wa Mungu.
Amen.
Wakaambia madaktari, turudishie hiyo kitabu yetu.
Yes. Ndio.
Bwana akaulizwa, unapeleka bibi wapi na unaona anataka kupata mtoto?
Ndio.
Mungu akasimamisha malaika wake.
Yes.
Alikuwa kanataka kutoka wakati huo.
Ndio.
Mungu akasubiria kwanza. Wakuje huku wafike mpaka kwa nyumba.
Ndio.
Ndio uchungu uweze kurudi.
Yes.
Nasema hivi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapo ambao umekojewa, Mungu atakupatia double anointing.
Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akakupatia double anointing.
Ndio.
Ya kwamba hiyo kama walikuwa wamekujaribia mara ya kwanza wakaona kama umeweza, ya kwamba wamekuweza, utapita mara ya pili na upako maradufu.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama kuna laana kwenu, unapita tena na unaenda Disemba hii na double anointing kule nyumbani.
Ndio. Amen.
Yaani hata kama ploti unakaa kuaga na madhabahu za shetani zile zinaambiwa ziko na legal rights, tunaziambia, tunazikujia with the power and authority, plus double anointing, plus the fire of the Holy Spirit, and it is by force, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Ndio. Yeah. Yes. Amen. Hallelujah. By fire. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nakwambia hivi, wewe washa kuogopa, washa kuogopa.
Ndio. Usiogope. Ndio.
Ikiwa Mungu ako ndani yako.
Ndio.
Kuna situation inaweza kuja kwa maisha yako uone kulemewa.
Amen.
Kuna situation shetani anaweza leta kwa maisha yako ya kwamba uone kabisa umesongwa na hata umeketishwa chini kwa maisha yako.
Ndio. Ndio.
Unauliza Mungu, hapa nitaenda njia gani?
Yes. Yes.
Nimekuja kukuambia hivi, aidha unatuangalia kwa Facebook Live, aidha kwa YouTube, nakuambia hivi katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Amen.
Hiyo situation nimekuleta chini, Mungu atatumia upako wake peke yake.
Ndio. Amen.
Upako wake ukishuka, kikombe chako kitafurika.
Ndio. Amen.
Hiyo situation, kwa hizo magonjwa, kwa hizo mashida, kwa hizo kukejeliwa, kwa hiyo vita, kwa hiyo kuonewa, hiyo hali yote kwa maisha yako inakupiga vita.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Kikombe chako kitafurikia hapo kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Kifurike.
Na mimi nataka nikuambie hivi, haleluya, ya kwamba hata wakijaribu hawatajua vile umeendelea.
Amen. Hallelujah. Hawatajua.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anaangalia hivi, anazungusha uso, anazungusha uso, anaona hapa hakuna rafiki yangu kama hapa hakuna rafiki yangu Odhiambo, hawa ni maadui tupu.
Eh. Eh. Hakuna. Hakuna. Kabisa. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini anasema Mwenyezi Mungu kwa hii meza ya maadui amenifanya niwe mgeni wa heshima.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Ha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikwambie, kwa anga za maadui zako, you are the guest of honor.
Ndio. Hallelujah.
Kwa anga za wale wanakupinga, you are the guest of honor.
Yes.
Na unajua the guest of honor lazima apewe heshima.
Amen. Ndio. Amen.
Aidha kuwe namna gani ama kuwe namna gani.
Ndio.
Kama wewe ndiye mheshimiwa, lazima wakupatie heshima.
Eh. Heshima.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima wakupatie heshima. Na mimi nataka niongeleshe hata kazi yako.
Hallelujah. Ndio.
Ndio, kuna kazi za maadui zimekuzunguka.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zimekuzunguka hivi ya kwamba Daudi anasema kwenye Psalms 118 ya kwamba maadui zangu wananizunguka kama nyuki, kila upande wamenizunguka, lakini kwa uwezo wa Jehova uliwakatalia mbali, uliwakatalia mbali, yani wakashindwa.
Ndio. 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 Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Nataka nikwambie siku ya leo, anza kulinga na Mungu aliye ndani yako, kwa sababu hawezi akashindwa.
Amen. Amen. Amen.
Anza kulinga na Mungu aliye ndani yako, kwa sababu yeye ni Mungu mkuu.
Amen.
Na wacha nikumalizie nikwambie hivi, you are anointed.
Amen. Ndio. Ndio.
Mungu anaweza kuangalia situation yako akupatie anointing of favor, anointing of success.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani Mungu akupatie kibali cha aina kwa maisha yako, na hakupatii hivi kwa sababu ya jambo lingine.
Ndio.
Anajua you are the guest of honor kwa maadui wale wamekuzunguka.
Amen.
Ndio kule wakikimbizana na wewe kwa waganga, wakitoka kwa waganga wakirudi pale kazini, wanakuta bado unaendelea kuuza.
Eh. Eh. Amen.
Yaani umeanointiwa na kibali cha kuuza, kibali cha kuendelea, kibali cha kufanikiwa, kibali cha kupata pesa.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Yaani saa ingine unashika pesa kama makanga, ndio waoneshe kule walikuwa wameenda ni shandu.
Amen. Ah.
Na Yesu apewe sifa.
Amen.
Unashika kama makanga, waonyeshe kule walienda Kitui ni shandu, kule walienda Kisii ni shandu, kule walienda Soma kule Tanzania ni shandu.
Ndio. Ah. Santo. Santo.
Unashika pesa kama makanga, kwa sababu hapa ni kutoa na kurudisha shilingi.
Ndio. Ah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia nikwambie hivi, makanga, nishakuwa makanga kwa muda wa masaa 4.
Yes. Ah. Ndio.
4 hours nilikuwa makanga.
Eh.
Nilitoka na gari nikaajiriwa makanga kutoka Karatina town kufika isi pale Tirumu.
Yes. Ndio. Yes.
Nikaambiwa nimetupa pesa, nikafutiwa hapo Tirumu, nikarudishwa gari ya kurudi Karatina.
Ah.
Nilikuwa 4 hours makanga.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia nikwambie hivi, makanga anashikaga pesa hii.
Ndio. Ndio.
Na wacha nikwambie, wewe si makanga wa zile gari mzee mzee.
Eh. Ah.
Haleluya.
Amen.
Kwa destiny yako sio uzee.
Ndio.
Kwa destiny yako uko kwa another season.
Yes.
Season ambayo iko na anointing and overtaking anointing.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe wacha nikwambie, kuna madereva unawaambia wewe endeni, mimi haja yangu ni kuchukua hivi.
Yes. Eh. Yes.
Nataka kwanza uingie hapa kiroho, wacha kimwili.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uingie hapa kiroho na sio kimwili.
Kimwili.
Kimwili. Unaingia kwa destiny yako hivi.
Ndio.
Unawaambia kwa hii anga yangu ya biashara, najua mlienda kwa sababu ya biashara yangu mkaenda Kitui, najua mlienda Kiritiri, najua mlienda kule Mombasa, najua mlienda kule Tanga, najua mlienda Nigeria, najua mlienda munifunge, lakini kwa destiny yangu nimeshika maelfu, nimeshika Kenya currency ile kubwa sana, maelfu mimi ni kubadilisha.
Ndio. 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 Eh. Ndio. Ndio. Hallelujah. Amen. Yes.
Ama unataka gapi?
Ah.
Unabadilisha, unarudishia.
Ndio. Amen.
Unamuuliza mzee unarudishiwa gapi?
Yes.
Unamrudishia. Na zako ni kuingia zinaingia.
Amen. Ndio.
Nasema katika jina la Yesu, uwe na overflow ya kuingiza baraka kwa maisha yako, uwe na overflow ya kuingiza maelfu kwa maisha yako, uwe na overflow ya kufanikiwa kwa maisha yako, uwe na overflow.
Amen. Overflow. Hallelujah. Overflow. Amen. Overflow. Hallelujah. Overflow.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Vile wanakufunga, Mungu aendelee kukufungulia njia.
Ndio. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vile unaendelea kufungwa, ndio Mungu anazidi kulete kwenye mifuko ya kiroho yako.
Ndio. Hallelujah. Amen.
Yaani, sikia nikwambie hapa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikia nikwambie.
Ndio.
Naomba sana kwa mifuko yako ya kiroho.
Ndio.
Angalia hapa.
Yes.
Sio ya kimwili.
Aha.
Sio ya magoti ya kimwili, ya kiroho.
Ndio. Amen.
Ya kiroho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukienda kwenye anga yako ya kiroho, natabiri hivi katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Mifuko yako ya kiroho, mifuko yako ya kiroho, yani itabeba baraka namna hii.
Ndio. Amen. Hallelujah.
Yani pande moja utaona ya kwamba imehangi namna hii.
Ndio.
Wataulizana ni nini kiko kwa mifuko yako ya kiroho.
Yes.
Lakini Mwenyezi Mungu anataka kuondoa aibu kwa maisha yako.
Ndio. Hallelujah.
Hiyo hali ya utumwa, hiyo hali ya utasa wa kiroho, hiyo stagnation na limitation.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana atafanya kitu.
Yes.
Mifuko ya kiroho itainama.
Hallelujah.
Sababu ya zile baraka katikati yao.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo katikati yao.
Yao.
Hapo katikati yao.
Yao.
Hapo katikati yao.
Yao.
Hapo
Katikati yao. Hapo katikati yao. Amen.
Kiroho. Kiroho.
Ndio.
Kiroho.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kiroho si kimwili.
Kiroho.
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 Sema hivi. Kwa wafanyi biashara.
Ndio.
Wale wako kwa kanisa leo.
Ndio.
Sema kwenye anga ya kiroho. Uwe hivi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Wameajiriwa kazi.
Ndio.
Kwenye anga ya kiroho.
Ndio.
Mifuko yenu na kwa jina la Yesu.
Hey. Hallelujah.
Apewe sifa.
Amen.
Kuongelesha na kuambia hivi.
Ndio.
Alikuwa itashindwa.
Hey.
Lakini Bwana analeta upako.
Upako.
Kuja kuleta mafuta.
Mafuta.
Kuelekezwa juu.
Ndio.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuinuka kwa maisha yako.
Hallelujah.
Sema uanze kuinuka.
Kuinuka.
Uanze kubarikiwa.
Kubarikiwa.
Bwana.
Bwana.
Ziingie kwa maisha yako.
Hallelujah.
Cha Bwana.
Amen.
Kwa maisha yako.
Hallelujah.
Kuambia hivi.
Hey.
Kiroho.
Ndio.
Si kimwili.
Hallelujah.
Utembee kama Meshoke vile alikuwa anatembea. Kiroho.
Hallelujah.
Kwa sababu ya baraka.
Kabisa.
Kwa sababu zimekuja.
Amen.
Yaani ukiangalia kaskazini imekukubali.
Kabisa.
Ukiangalia mashariki imekukubali.
Amen.
Ukiangalia mashariki imekukubali.
Hallelujah.
Ukiangalia kusini imekukubali.
Hallelujah.
Kwa sababu kila njia unayetumia, nakwambia unakutana na malaika wa baraka.
Malaika wa baraka.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Nime cancel the spirit of failure.
Amen.
The spirit of rejection.
Amen.
The spirit of stagnation.
Amen.
The spirit of limitation.
Amen.
Every evil spirit.
Amen.
Every demonic spirit.
Amen.
I cancel it.
Cancel.
In the name of Jesus.
Jesus.
Kwa maisha yako.
Ndio.
Usionekane kisirani.
Kisirani.
Ya kufanya upungukiwe.
Hallelujah.
Usionekane kisirani.
Yeah.
Kufanya uende chini.
Amen.
Ya leo.
Leo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
I am praising God. I am praising God. I am praising God. I'm praising God to I am praising God. I am praising God. I am praising God. I'm praising God. Hallelujah. Nakwambia hivi. Wakikuangalia hivi, wakikutazama hivi, watakuona ukienda juu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walikuandalia kikao na wakakuweka tu.
Ndio.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Sikia nikwambie hapa.
Ndio.
Walikaa kwa kikao kwa maisha yako.
Ndio.
Wakasema, wakaulizana, tutafanyaje watoto wa hawa wakufe?
Ndio.
Tutafanyaje watoto hawa wasisome? Tutafanyaje hii nyumba isizaliwe mtoto?
Ndio.
Tutafanyaje huyu mtu asiendelee? Na wakuja kwa conclusion kwa hiyo meza.
Ndio.
Waambiane, kuja tukupeleke mahali. Na waende kule, wataenda na watoe mbuzi na watoe ng'ombe na watoe dama na imwage damu.
Yes.
Watoe sacrifice ya kumwaga damu ndio usiendelee.
Ndio.
Wainue madhabahu kule usiinuke.
Yes.
Lakini nakwambia Mungu atafanya wapigwe na butwaa.
Ndio. Hallelujah.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atafanya wapigwe na butwaa.
Amen.
Kwa sababu kile Jehova atafanya.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wao watachanganyikiwa.
Hallelujah.
Nakwambia watachanganyikiwa.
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 Sikia nikwambie hivi.
Amen.
Mama alisema hivi. Mama mmoja alisema, Na usisahau hivi, hizi toi na siko na wazimu.
Eh. Ah.
Ninasema hivi, baraka zako utatembea hivi zilikuwa zimejaa.
Ah. Eh. Kabisa.
Yaani zimejaa mpaka watu wanaanza kuona ni nini kiko ndani.
Ah. Amen.
Kwa sababu umefisha, umefisha, umefisha.
Ah. Ah. Ndio.
Yaani umefisha kwa benki, wakaona gari imetokezea.
Ndio. Hallelujah.
Umefisha kwa benki, wakaona umenunua shamba.
Ndio. Hallelujah.
Umefisha kwa benki, wakaona ya kwamba umevaa vitenge za Nigeria.
Ndio.
Yaani umefisha, umefisha mpaka baraka zenyewe zimeonekana.
Hallelujah. Ndio. Ah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mama mmoja alisema hivi, alisema, akasimama akasema, nako kanisa huyo pastor atafunga, atafunga.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Eh. Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka hiyo kitu wameongea, usijipiganie kwao, hata usiwajibu.
Ndio. Eh. Ndio.
Ukishindana na wao hakutajulikana mjinga ni nani.
Ndio. Eh.
Nyote wawili mtaonekana wajinga.
Kabisa.
Alisema likaroko lina laina kiutalina ikonta.
Yes.
Akasema na hiyo kanisa Mungu amesema itafungwa. Nilikuwa hapo, hata hatukuwa tumekuja pande hii.
Mm.
Kalikuwa hapo, Kalo amefika mpaka hapa.
Ndio.
Hapo, hapo mmekaa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema hiyo kanisa huyo pastor atafunga.
Eh.
Na hiyo Nairobi alitoka, tumepatia miezi 3 awe amerudi Nairobi.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie nikitaka kioo najiangaliaga kwa TV.
Ndio. Eh. Eh.
Siangaliagi na kioo ya nyumba.
Ah.
Nikitaka kuangalia nimekonda aje, najiangalia hapa, naona kuna tupimbo tuwili hapa kwa televisheni.
Ndio. Ndio. Amen.
Watakuona, watakushangaa.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakuona, watakushangaa.
Ndio.
Watakuona, watakushangaa.
Watashangaa.
Hapo walisema hautafika.
Ndio. Eh.
Nakwambia Mungu akikufikisha, watakuwa wanakuona wanafanya hivi.
Yes. Ah.
Kuna wengine nakutanaga nao town wanainama kwa sababu wanashindwa, ni yule tulisema atafunga ama sio yeye.
Eh. Ndio. Eh. Ah. Eh.
Nasema hivi, waliyekudharau siku moja.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo hapo, hapo hapo, angalia.
Ndio. Ndio. Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuonyeshe vile Mungu anafanyaga.
Yes.
Wakati huo nilikuwa nahubiri na kama microphone moja kawaya, nilikuwa nimenunua 350.
Yes.
Amplifier nilikuwa nayo nilikuwa nimenunua 2400.
Ndio.
Speaker ilikuwa moja nilikuwa nimenunua na ilikuwa na kwa mtungi. Nilikuwa na imhangi pale, nimekata mtungi.
Ndio.
Nikakata mtungi.
Ndio.
Nikaweka kwa speaker.
Ya.
Nilikuwa nahubiri na kama microphone ya waya.
Ndio.
Nataka nikwambie hivi.
Ya.
Kama unajiona na Mungu wako vyema, nakwambia utainuka wakiwa hapo wakikuangalia.
Ndio. Amen. Amen.
Na Mungu atakupeleka kwa level zingine wakiwa wanaona na macho yao.
Amen. Kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakiwa wanaona na macho yao.
Yes.
Siku moja leo, wacha nikushuhudie kabla sijakushuhudia ya microphone.
Ndio.
Leo nimeombea msichana hapa anaitwa Jacinta.
Ndio.
Kalikuwa wakikuja hapa kwao hawapati watoto.
Ndio.
Na ndio nimekwambia katikati ya maadui waliowaroga, katikati ya waliokufunga, katikati ya waliokulaani, watakuona.
Ndio. Ndio. Ya. Yes.
Kwanza kesho, sema kesho, yule alikuwa ameniajiri kwake 1997.
Ndio. Kesho.
Huyo alikuwa ameniajiri, niliwaambia nilikuwa nimeajiriwa kwao kupewa chakula, kukamua ng'ombe, kupeleka ng'ombe maziwa.
Ndio. Ndio. Ya.
Kesho namtumia fare akuje hapa kwa kanisa.
Amen.
Ameniambia anakuja kesho.
Amen.
Hao waliokusheka watakuona one day one time.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Tuliongea naye, tulikuwa na hapa na Paulo hapa.
Ndio.
Nikamwambia, kaniambia sina fare ya kutoka Nairobi kuja Embu. Nikamwambia hapana, usijalishwe na fare.
Eh.
Nitakutumia fare.
Ndio.
Tareke mwene haria ikagio tiweguaga.
Ndio. Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kabisa. Amen.
No makwenjere iriku ende Jehova Ngai arũgame nawe.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Yule mliona ule bibi yake waliachana alikuja hapa siku moja.
Ndio.
Mnamjua sana, anakuwa Isiolo. Alikuwa bibi yake ananiibia maguo kwa sababu alikuwa anaiba, alikuwa anauza maguo.
Ndio.
Karibu siku hiyo bibi yake amfukuze kwa sababu amenipatia kiatu mpya.
Ndio.
Kwa sababu kwao nilikuwa nipewe tu chakula na nipewe mavazi ile ya mtumba. Nilikuwa nanunuliwa ile mfuto inaitagwa. Kuna tracksuit watu wa vijana wa siku hizi wanavaa. Wanafikiria ati ni style. Hizo tulikuwa tumevaa sababu ya mashida.
Ah.
Nakumbuka one day one time tukienda kwa basi, nilikuwa mdogo, nilikuwa nasimama kwa basi.
Ndio.
Wakati huo watu walikuwa nasimama kwa basi wanashika hapa vijana.
Ndio.
Hiyo trouser nilikuwa nimenunuliwa sijui ni shilingi 10. Nikiwa nimeshikilia basi hivi, ilitoka ikaanguka sababu ilikuwa ya mpira.
Ah.
Mbele ya watu kwa basi.
Eh.
Haria ikagio tuwe gwaka.
Ndio. Hallelujah.
Na wacha nikwambie hivi, naongelesha mtu nimwambie usijidharau kwa sababu ya vile unajiona leo.
Ndio. Ndio.
Kuna mahali Mungu anakupeleka.
Amen.
Kuna mahali Mungu anakupeleka.
Amen.
Wasikudharau kwa sababu ya vile wanakuona.
Amen.
Kuna mahali Mungu anakupeleka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu alitaka kumfukuza kabisa, na wakati huo nikajua nitafukuzwa.
Ndio. Eh.
Niko kijana mdogo.
Ndio.
Nikatoka kwao sasa, nikakimbia mtaani kidogo.
Eh.
Sikia nikwambie hivi.
Ndio.
Aliniambia mimi sina kazi, mimi sina chochote, niko Nairobi, nitakuona. Nikamwambia kesho ni Thursday, kuja kesho nitakutumia fare.
Amen.
Ndio watu wajifunze.
Ndio.
Usije ukadharau mtu kwa sababu ya udhaifu nao.
Ndio. Amen.
Usije ukadharau mtu kwa sababu ya shida.
Ndio.
Usije ukadharau mtu kwa sababu hajasoma.
Ndio.
One day one time anaweza kuja kutumiwa na Mungu awe baraka kwa maisha yako.
Yes. Amen.
Anaweza kuja kutumiwa na Mungu akuinue.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie hivi.
Ndio.
Nilikuwa nahubiri na hiyo kama microphone ya waya, nikifanya 1 2 1 2, unasikia kwa mtungi 1 2 1 2 kwa mtungi.
Yes.
Sababu speaker inatoa sauti ikiwa ndani ya mtungi pale nimefunika.
Eh.
Kama microphone ni ile ya mashimo mawili. Nasema 1 2. Wakati ule nikisema haleluya, nilikuwa nasikia kama ni crusade mzima kwa sababu nilikuwa nimetoka kwa kuhubiri mdomo mtupu pale.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hope. There is God in heaven.
Amen.
Na mimi nataka nikuambie hivi, kuna mahali Mungu anakupeleka.
Amen. Amen.
Usijidharau kwa sababu ya vile unajiona leo.
Amen.
Na usione kama Mungu amekuacha.
Amen.
Bado anakuandaa bado kwa sababu ya kesho.
Amen.
Bado anakuandaa kwa sababu ya kesho.
Amen.
Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka akufunze na afunze wale mko na wao.
Amen.
Ya kwamba Mungu hakutazami tu kwa sababu ya familia wewe umetoka. Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo usihubiriki na hiyo ya 350. Hii ni kutoka 20,000 kwenda juu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na sinaga ya pesa kidogo, washa kwanza nikuligia leo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu najua wewe ndio unanunuaga.
Ndio.
Sihubiriki na ya pesa kidogo.
Eh.
Hii ndio ya pesa kidogo sana, 20,000.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kutoka kale ka 350 ilikuwa nashekelewa na kenyeka king'olota kwa mtungi.
Ndio. Aha.
Kuna mahali unaenda.
Amen.
Wewe unauza juu.
Ndio.
Kuna mahali unaenda.
Amen.
Wewe unasoma mahiti.
Yeah.
Kuna mahali unaenda. Wewe unauza mtumba.
Amen. Ndio.
Kuna mahali unaenda. Wewe unakanyagiwa chini.
Amen.
Kuna mahali unaenda.
Ndio.
Wewe wa kibanda.
Amen. Ndio.
Kuna mahali unaenda. Wewe wa kagari kamoja.
Amen.
Kuna mahali unaenda.
Ndio. Amen.
Kwanza na pia wale wako na magari kwa hii kanisa, natabiri kwenu mlete Prado.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunahitaji Prado kwa kanisa, tunahitaji V8 kwa kanisa. Na watabiria by power and authority of God ya kwamba kuwe na overtaking anointing ya kupita hizo magari ziko hapa katikati, kutoka kwa ile uko nayo.
Amen. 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 Amen.
Mungu akuvutie gari kubwa kwa maisha yako.
Amen.
Mungu akuvutie ploti mzuri kwa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo naongea barikiwa na Mungu.
Ndio. Amen.
Kwa nini Daudi anasema kikombe kimefurika? Kwani kimefurikaje na hawezi wakazima kisifurike? Na kuambia gĩgũitĩkĩrĩka, gĩgũitĩrĩra o makĩaragia thĩna waku, o makĩaragia ũru waku, makona rũciũ Ngai nĩakũrathima.
Amen. Hallelujah. Amen. Ndio. Amen.
Ungejua, wacha nikuambie, kutoka kwa hii makaratasi, kutoka kwa hiyo kamukebe, ungejua ma CD, ma DA ile niko nayo hapa kwa kanisa kwa watu wangu, ungejua magari yangu, ungejua matajiri wangu niko nayo hapa kwa kanisa, wale Mungu ameinua.
Ndio. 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 Amen.
Oi my friend, acha kujidharau.
Yes. Amen.
Wacha nikukaribie kwa kamera. Mungu anakupeleka mbali sana.
Amen.
Wachana na kuongea kwao.
Ndio.
Wachana na hesabu yao.
Ndio.
Nakwambia siku moja hivi naongea na mtu anasikia ujumbe huu wa Bwana, na utanikumbuka one day one time ya kwamba Stefano pastor, either uniite apostle, either uniite baba Brilliant, anaita nani?
Mm. Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Oh, Brilliant. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uniite hizo majina zote, lakini ujue siku moja huyu alikuambia hivi ya kwamba siku moja Mungu atashangaza wapinzani wako.
Ndio. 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 Hallelujah.
Mungu atashangaza wapinzani wako.
Ndio.
Hao wanaona kama hawezi ukatoboa, utatoboa wakikuangalia.
Ndio. Hallelujah.
My friend, siku moja utaenda China siku moja.
Amen.
Anaitagwa aje ule? Wewe, Baba Doni ni rafiki yako, anaitagwa aje? Hata wewe hujui. Ata anaitwa nani? Anaitagwa nani? Ndegwa. Ndegwa utajiona katikati ya upinzani. Na kwanza nimeongea saa hii kwa sababu anga yako saa hii inasema kukauka kidogo. Ndio nimekuambia na kutabulia leo kwa hii madhabahu.
Ndio.
Watakuona ukienda China wewe kwa ndege.
Amen.
Ukienda kuleta vitu zako hapa.
Amen.
Utajiona one time.
Ndio.
Ukienda China ukileta vitu.
Amen.
Yaani kuna kitu Mungu atafanya kwako Ndegwa.
Ndio.
Itashangaza wale wanakufungia kazi.
Hallelujah.
Kuna kitu Mungu atafanya kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Watasikia umeenda China, umewaletea bidhaa wanunue.
Ndio. Amen.
Nasema katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupatie upako wa kile wewe unataka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama unataka kwenda mbali, pokea upako.
Amen.
Kama unataka kuinuka, pokea upako.
Amen.
Kama unataka gari, pokea upako.
Amen.
Kama unataka shamba, pokea upako. Kama unataka biashara, pokea upako.
Amen. Amen.
Kama unataka kuinuliwa, kama unataka promotion, kama unataka permanent job, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Hallelujah.
Ili kwa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Permanent.
Amen.
Permanent.
Amen.
Ya kwamba kwa hiyo hali
Ndio. Amen.
kuna siku moja Mungu atafanya wakuangalie na wakutazame.
Mm. Amen.
Jehova.
Amen.
Siku moja
Ndio.
watafanya tu wakuone tu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Je, ni kwa sababu umesimama, Mungu atakuja kukushangaza.
Ndio. Amen.
Na nakuombea Mungu akupe malaika ule ako saa hii.
Amen. Ndio.
Saa hii.
Ndio.
Semeni saa hii.
Sahi.
Wa kushangaza maadui wake.
Amen.
Wale wanaongeaga kinyume na yeye.
Yes.
Na kuitishia malaika saa hii.
Amen.
Hiyo anga waliyefunga kwa maisha yao.
Hey!
Wakasema uangukage kwa hizo aibu.
Ndio.
Semeni saa hii.
Sahi.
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 Patie malaika.
Malaika.
Patie mafuta.
Mafuta.
Semeni overflow.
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 Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Washangaze maadui zako. Wale waliongea kinyume.
Washangaze. Ndio.
Wale waliongea kinyume.
Ndio.
Wale waliongea kinyume.
Ndio.
Kuanzia leo.
Leo.
Itisha overflow.
Overflow.
Itisha overflow.
Overflow.
Itisha overflow.
Overflow.
In the name of Bwana Yesu apewe sifa.
Jesus. Amen.
Hautazuilika. Hautazuilika.
Amen.
Hautazuilika.
Amen.
Hautaaibika tena.
Amen.
Nimesema aibu no more. No more.
No more.
No more.
No more. No more.
No more.
No more.
No more.
No more.
Yule malaika alitembea kwa Hana wakati wa Penina.
Ah. Ndio.
Yule malaika alitembea ule wakati Samueli alikuwa anazaliwa.
Ndio. Ah. Ndio.
Yule malaika alitembea kwa Sarai.
Amen. Amen.
Nimemuitisha kwa huyu dada siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, malaika ashangaze maadui, ashangaze maadui, ashangaze maadui.
Ndio. Leo. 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 Malaika. Ah. Ashangaze. Ashangaze.
Haleluya.